Huu ni mkutano wa 8 kwa siku ya leo. Hivi nimetoka Mkanyageni, lakini tunazungumza na maelfu ya Watanzania wa vyama vyote, wa dini zote, makabila yote. Sisi ni ndugu. Naomba niwakumbushe maneno machache kwa sababu muda nao umesonga. Ndugu zangu wa Muheza, siasa ni maisha yetu. Naomba kila mmoja wenu kwenye uwanja huu kakumbuke, kakariri, katafakari maneno ya Mbowe kwamba siasa ni maisha yetu, kwamba wanasiasa ndio wanaoamua tununue sukari bei gani, kwamba wanasiasa ndio wanaamua tutembee barabara za lami ama barabara za vumbi. Wanasiasa ndio wanaamua tunywe maji safi na salama au tunywe maji ya madimbwini. Wanasiasa ndio wanaamua ajira kwa vijana wetu. Wanasiasa wanaamua watoto wetu wapate elimu ya namna gani. Wanasiasa wanaamua tulipe kodi kiasi gani, tutibiwe namna gani. Siasa ni maisha. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu wa Muheza, ukiikimbia siasa utaikuta kwenye bei ya sukari. Ukiikimbia siasa utaikuta kwenye bei ya luku ya umeme. Ukikimbia siasa utaikuta kwenye gharama yako ya maisha. Siasa ni maisha. Tuko ziara ya kanda ya kaskazini, mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Tutafanya mikutano 135 kwa wiki tatu. Tuko katikati. Bado siku nyingine tatu za kumaliza mkoa wa Tanga. Tumepiga mkoa wa Tanga mikutano zaidi ya 45 mpaka sasa hivi. Peoples, Tanga ndio ambao mliamua kufunga ndoa ya mkeka na Chama cha Mapinduzi. Ndio sababu tumesema tunaingia Tanga kwa miguu miwili. Huko nyuma tuliachia Tanga wenzetu wa CUF, lakini fikra za utawala wa CCM wakaipasua CUF, ikawa vipande viwili, CUF ya Lipumba na CUF ya Maalim Seif. Maalim akazidiwa marehemu ndugu yetu hayati Maalim Seif, akaenda kujiunga na chama cha ACT. Kwa hiyo ukienda Zanzibar, vyama viwili vyenye nguvu zaidi ni ACT kwa sababu ya marehemu ndugu yetu Maalim Seif na Chama cha Mapinduzi. Ukija bara, siasa ya bara leo ni mbio za farasi wawili, Chadema na CCM. Kwa hiyo ndugu zangu wa Muheza, mnapaswa kuamua mnaendelea na CCM ama mnataka kubadilisha maisha yenu. Kwa miaka 60 ambako tumekuwa chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, wameshindwa kujenga elimu yetu, wameshindwa kujenga uchumi wetu, wameshindwa kuondoa umaskini wetu, wameshindwa kuondoa maradhi yetu. Tukate shauri, kwa sababu siasa ni maisha yetu. Tumezungumza mikutano mingi leo. Ninyi watu wa Kenya, ninyi watu wa Muheza mko jirani na Kenya. Nilikuwa Duga leo, njia kwenda Horohoro. Magari yote yanayokwenda Kenya yamebeba bidhaa za shambani, yamebeba bidhaa kutoka Tanga, mahindi, maharage, machungwa, machenza, ndimu. Sijui mnanielewa? Yanakwenda wapi? Yanakwenda Kenya. Najua Wakenya wanafanya nini? Kwanza Wakenya wanatuona sisi ni mazuzu. Tunawapelekea bidhaa za shamba, zinafika Kenya, wanajenga viwanda.
Wanabeba matunda ya Muheza, matunda ya Tanga, wanakwenda kuyakamua kule kwenye viwanda vyao. Watoto wa Kenya wanapata ajira. Wananunua matunda ya shilingi 1000 mathalan, wanakwenda kujengea viwanda, watoto wao wanapata ajira, serikali yao inapata kodi. Wakishakamua matunda wanaweka juisi kwenye packets, wanarudisha Tanzania, wanauzia 5,000. Hiyo ni akili matope. Wanachukua mahindi yenu, wanakwenda Kenya, wanasaga, wanayapa majina matamu matamu, chapa kitambi, chapa lishe, chapa msuli. Wakiwarudishia unga, chapa msuli, bonge ya unga kutoka Kenya, mnanunua mahindi yenu kwa shilingi 5,000, nyie mliuzia 1,000. Peoples, unauliza hawa viongozi wetu wanaona? Nimewaambia wananchi wa Tanga, nilikuwa na Manga, nilifanya mkutano na Manga pale kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya, upande wa Tanzania ambako Kenya ni kama kwenye helikopta pale. Na wauliza wananchi wa Namanga, hebu nielezeni kilicho bora kwenu kuliko wa Kenya. Wakaniambia, mwenyekiti Mbowe, hakuna chochote tunachoweza kuringa mbele ya Wakenya. Sikuamini. Wakasema watoto wetu wote wanakwenda kusoma Kenya. Tukitaka maji safi na salama tunahemea Kenya. Kenya mfuko wa simenti shilingi 10,000 ya Tanzania, kwetu 22,000. Bidhaa za Kenya ni rahisi kuliko kwetu kwa 40%. Malori yanakwenda Kenya kupeleka bidhaa za shamba, tunarudisha bidhaa za viwandani. Wenzetu wana uhuru kuliko sisi. Nikawauliza, sasa mnatakaje? Kijana mmoja alikuwa anaonekana ameshatoa loki saa 4 asubuhi, kashapiga viroba vyake vya kumtosha, akasema tuhamishiwe Kenya. Walicheka hivyo hivyo kama ambavyo wenyewe mmecheka. Mimi nikafikiri utani. Nikasema mwenzetu amechoka jamani, muhurumieni tu. Wakaniambia sio amechoka, hiyo ndio hisia yetu wote. Nikauliza, hebu niambieni ndugu zangu wa Tanzania, ni wangapi miongoni mwenu mnatamani mngekuwa wa Kenya ama muhamie Kenya? Huwezi ukaamini, wananchi wote, wanawake, wanaume, watoto walinyosha wote vidole juu kwamba tunakuwa na umasikini mpaka tunatamani vya jirani. Kwa nini sisi tuna umasikini kuliko Kenya? Kenya wana robo ya rasilimali za Tanzania. Kila nilikopita, hata leo, wananchi wanaopakana na mbuga za wanyama wote wanalalamika, tunauawa na tembo, tembo wanaua wananchi. Nimetoka Maramba, tembo anaua wananchi. Unawaambia maana yake ni nini? Wanasema tembo anatoka Mkomazi, tembo anataka Tsavo, mbuga ya Tsavo kule Kenya. Wanakuja Tanzania, wanaua raia. Kenya wana mbuga kama sisi, lakini tofauti ya Kenya na Tanzania, wakati Tanzania wanyamapori wanatesa wananchi, Kenya wanadhibiti wanyamapori. Mbuga zote za Kenya huwezi kusikia mwananchi Mkenya ameingia mbuga ya wanyama au wanyama wameingia kwa raia, kwa sababu wameweka uzio wa umeme. Tunauliza Tanzania, tembo miaka 60 wanaua wananchi, mnashindwaje kuweka fensi ya umeme kulinda wanyamapori na kuwalinda raia wetu? Kwa hiyo kila kijiji kinachopakana na hifadhi za taifa ni kilio, kusaga meno. Ndugu zangu wa Muheza, muda hautoshi. Tunawashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu, lakini hatuna sababu ya kuendelea kulalamika. Lazima tufike tuchukue hatua. Nimewaambia siasa Tanzania leo ni mapambano ya Chadema na CCM. Mwenda zake alijaribu kuua vyama vya upinzani, akaviua vingine vyote. Kwa Chadema tulimkatalia.
Tukakubali watu wetu wauawe, watu wetu wakafungwa, watu wetu wakapigwa risasi, tukapita madhira mbalimbali, wengine hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Sasa tumeanza zama mpya. Tunataka Tanga iamke, Tanga iache kuwa wateja wa CCM. Tanga ina majimbo 12, majimbo yote 12 yanadakwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mmeachia kazi hii mkaona ni kazi ya viongozi na sio kazi yenu, wakati nawaambia siasa ni maisha yenu. Tunataka mwaka huu tuanze kukijenga chama chetu, tukiimarishe kwa serikali za mitaa, kwa madiwani. Nikiangalia sura hizi na waona watu wema madiwani hapa, na waona wenye viti wa serikali za vijiji, na waona wenye viti wa serikali za mitaa, na waona wabunge, na waona wenye viti wa chama chetu. Hawa viongozi wetu wa wilaya waliopo hawatoshi. Tunataka tutafute viongozi wengine wawasaidie hawa. Tutengeneze jeshi moja la kuikomboa Muheza, la kuikomboa Tanga. Wangapi mnakubaliana na mimi? Nyosheni kidole juu. Okay, sasa namalizia. Nataka niwaone vijana jeuri, wanaojiamini, wanaoaminika, wanawake kwa wanaume, ambao tunakubaliana tutafanya nao mafunzo maalum namna ya kuijenga Tanga vizuri. Tujenge siasa ya upinzani itakayoleta tumaini jipya la uchumi, uchumi wa wananchi wa Tanga, uchumi wa nchi yetu, ajira kwa vijana wetu. Ni wangapi mnajitolea kuwa viongozi katika chama hiki? Wale ambao mnajua mna uwezo wa kiuongozi, sio ubabaishaji. Mpo? Haya, nataka nione hapa, mje hapa, tuchuje hapa hapa mbele ya wananchi. Wale viongozi ambao mnafikiri mna sifa ya kuhakikisha kila kitongoji kinaimarishwa kichama.